Kama hao kama hivyo pengine vile ametoroka, wewe hujui wapi, na huku nyumbani hayuko, kwa bwanake hayuko.
Mimi nilimpatia hela.
Je, kama hivi ankwenda nyongwa ndo simu ikaekwa hivyo.
Mimi nilimpatia Mimi mwanao nilimpatia hela aje nyumbani, huyu akiwa shahidi, huyu alikuwa siku mwanao nikimpatia hela.
Sasa nyumbani wapi, kwangu mimi ama kwa nani?
Ah, sasa sijui kama ataenda kwa bwanake, kama atakuja kwako, mimi hainihusu.
Bwanake, kwa bwanake hayuko. Babake Neema tumegombana na mimi najua yuko na yeye, na babake Neema naye akasema hayuko naye.
Sasa mimi nitajuaje mahali alipo? Trust me, hii mambo yataenda hivi utani utani, mimi nitashtaki. Kwa sababu gani? Mimi nimetumia hela nyingi, nimetumia wakati mwingi sana. Mimi nimelipa watu ambao sasa hivi only to be told sio wazazi wa Lauzi. So si ni utapeli huu bro? Wanaelewa? Na mimi sikuwa nataka kuzifanya ziwe issue kubwa. Lauzi alichokifanya bi mkubwa, mimi nimetosheka nacho na nikasema sitaki issue zake. Kama ana ndoa yake ambayo imevunjika, mimi sihusiki, yeye amevunja ndoa yake mwenyewe. Kwa hiyo mlaumu mwanao, usinilaumu mimi. Mwanao kama alijua kwa kwenye ndoa, mbona akubali kuingia kwenye mahusiano na mimi bro?
Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy Official Flex and we're back again with a new video. Today guys, we still in a place inaitwa Big Wave. As I've told you, Big Wave ni place moja fiti sana yenye tumeruhusiwa kuja tukifanyia hapa shows and all that. So it's a place you can find us anytime ukikuja hapa. You can get drinks yenye unataka, you can get entertaining your kids, everything that you want. Swimming pool iko hapo, all kinds of drinks, food stuff zinakuwa offered hapo. So being our fan and you'd want to support people who support us, unaweza kuja hapa Big Wave. Eh? If it's your first time watching our videos, make sure you subscribe, turn on notification bell and share our videos. And leo nimefanikiwa kupatana na Shikanda, alafu bado tuko na mama hapa, mama mwenye kila mtu saizi anamjua. So karibu sana bosi wangu.
Safi sana.
Imekuwa kuaje muda mfupi wenye tumeonana, karibu siku 5 6?
Ah, mimi nimetulia tu, nimetulia namalizia muda wangu, mimi nirudi zangu job.
Yeah.
Yeah.
Mama, mambo
Poa.
ilikuwaje jana? Unajua umelala na umekuwa na wakati mgumu sana tangia hizi habari uzipate, na natumai moyo wako saizi haupigi sana, kwa sababu tuko kwa zile hatua za kupata suluhisho kwa kenye kinatutatiza. Sijui ukoje tangu jana?
Sijalala vizuri na hata mpaka saa hii sisikii vizuri.
Pole, lakini najua jambo likikuwa gumu zaidi, ujue wepesi unakaribia. So Bwana Shikanda, sijui kama unamjua huyu mama.
Ah, hapana. Mama simjui. Yeah, ndo namuona sasa.
Unamuona.
Yeah.
So mama yuko hapa kwa sababu moja, anasema yeye ndio mama halisi wa Lauzi, mama mzaa Lauzi. This is the biological mother.
Hapana. Hapana.
Sasa nataka utuambie utafanyaje harusi wakati
Hapana. Ah, ngoja mwanzo. Huyu si mama yake Lauzi nayemfahamu mimi. Yeah.
but yeye ndio ama tunadanganya mama?
Si mamake Lauzi unamfahamu wewe, mimi pia wewe sikujui. Na hata sasa ndo nimekuona leo.
Huyu sasa ndio mkweo ama sijui ndio kamwoa Lauzi kwa harusi.
Lakini
Alimuoa Lauzi na harusi. Mimi mkwe wangu ni babake Neema, nilomuoza mwenyewe Lauzi. Huu simjui, ni mkwe wangu wa wapi huu?
Jieleze mwanangu, kwa sababu mama ndio huyu na
Subiri. Anavyosema nijui ni kweli, kwa sababu na mimi pia simjui. Sijai muona kabla, ndo mara ya kwanza hivi namuona. Hata ukianzisha hii uliponiita hapa sikutarajia kwamba kuna mtu watatu, na nilipomuona mimi sikutarajia kama ni nani. In fact I was waiting for you to introduce me to her, nijue ni nani na anahusika vipi. Mimi sifahamu. Mama yake Lauzi mimi namjua. Sawa, mama yake Lauzi mimi kwa kina Lauzi, Lauzi ashampeleka nyumbani kwao mara mbili, na wakati wa harusi wazazi wake wote walihudhuria, mama na babake. Huyu mwanamke mimi sijamuona mahali popote.
Lauzi yuko na baba.
Lauzi hana babake. Lauzi tuliachana na babake Lauzi akiwa na miaka 2, na nimemlea Lauzi kwa shida nyingi sana. Hata unavyoniambia ati ulimwona babake Lauzi unanishangaza.
Tueleweshe pia nasi tujue, tupate picha.
Ah, sasa subiri.
Huu umelipa mahari kwa Nani? Kwa sababu mama ni huyu anasema hakujui, hajapokea mahari yote kutoka kwako. Saizi mtoto wake hajulikani yuko wapi. Unaona?
Bro, mimi si mtu tapeli. Mimi nilifuata taratibu zote ambazo kijana wa Kiafrika anatakana afate kabla hajaoa mwanamke. Lauzi ameniintroduce kwa wazazi wawili, baba na mama, na nikafata taratibu, wazazi wakaomba chao cha kifamilia na nikatoa kabla mimi nimuoe Lauzi. Wanaelewa? Mimi huyu bi mkubwa sitaki nimkosee nidhamu na mheshimu, amenizidi umri, lakini huyu bi mkubwa mimi simjui, na ananishangaza kuniambia kwamba yeye ndo mamake Lauzi, na mimi mamake Lauzi naye mfahamu mimi si huyu. Si huyu, hawalingani hata wakaribiani bro.
Ndo mimi nimekuambia hakuna mamake Lauzi mwingine, mimi ndo mamake Lauzi. Na Lauzi hana baba, nilimlea Lauzi akiwa nani, tuliachana babake akiwa na miaka 2, na Lauzi hajui babake. Umenielewa? Lauzi anajua na tu na wajomba zake, ndugu zangu mimi. Lauzi hajui babake.
Sasa hapo bro, hii kitu nazidi kuwa ngumu. Kwa sababu sasa sinashindwa kuelewa mpaka kufikia sasa hivi. Kwa sababu kama okay, sasa inamaanisha mimi kumbe sijui chochote kumhusu Lauzi, kwa sababu tayari Lauzi kumbe alikuwa kwenye ndoa ya awali, mimi sikuwa najua. Lakini pili, only to realize sasa hivi kuna mama naye ana claim kwamba Lauzi ndo mtoto wake, kumaanisha mama wa Lauzi ambaye mimi namfahamu huenda ikawa si mamake. Na hapo mimi nikiangalia sina kosa lolote hapo mama. Mimi mama mwanao Lauzi aliniletea mimi mamake mwingine, hakuniletea wewe mama. Mimi sio vijana labda tuseme wakora, mimi nilifuata taratibu nzuri tu na Lauzi akaniintroduce kwa wazazi baba na mama. Sasa ukiniambia kwamba Lauzi hana baba, mimi ndio kwanza nalisikia kutoka kwako la kwanza. Lakini la pili kwamba kuhusu mamake, mimi hakunileta kwako wewe. Kwa hiyo mimi nahisi kunayo mengi ambayo Lauzi anajua ambayo mimi labda pengine siyajui. Sijui kama unanielewa bro. So mimi sielewi kitu chochote zaidi ya hichi ambacho nakwambia mimi. Na mimi natamani sana endapo wazazi wake Lauzi ambao mimi nawafahamu bro. Mi bro check. Kama itaendelea kuwa hivi, either Lauzi ama mimi mmoja akupatie wewe, mimi mwenyewe nitafanya hivyo. Nitakupatia namba za wazamana. Mimi hata sitaki issue kuhusu Lauzi by the way. I hope nilikwambia ile kipindi na nikaondoka pale. Hata wakati ukinipigia simu nimekwambia nitakuja kukuona, lakini hakikisha Lauzi atakuwa. I think nimekwambia. Nanielewa. Kwa hiyo mimi nitakupatia namba za mama yake Lauzi ambaye namfahamu mimi, na ikiwezekana na babake ambaye mama ananiambia kwamba Lauzi hana baba, na mimi Lauzi hajawahi niambia kitu kama hicho before. Ushanielewa? That's
Mama saizi anadai mtoto wake na jana amekorofishana na babake Neema.
No.
Ha?
Tulikosana na babake Neema, manake aliniambia kwamba mwanangu alikuja yuko nyumbani na mwanangu hayuko. Na mimi sasa ninajua mwanangu nilimoza babake Neema, ambapo ndo babake Neema Lauzi nilimoza babake Neema.
Najibu
Sasa babake Neema anakuja ananiambia mwanao hayuko, siko naye mimi, yuko na nani? Na mimi najua wazi nilimoza yeye.
bro. Naona mara ya mwisho ile tukawa wote pale ukaniletea Lauzi. Si niliondoka kama niko sad. Do you remember by the way nikimtumanishia Lauzi pesa? Mimi mwanao nilimtumanishia mwanao, mimi nilimuoa bila yeye kunijulisha kwamba yeye kumbe ako katika ndoa nyingine. Unanielewa? Na nilimuoa kwa idhini ya wazazi ambao wewe unasema huwafahamu na wewe ndo una claim kuwa mama yake. Ile siku uliponiletea Lauzi, nilimtumanishia Lauzi hela, wewe ni shahidi. Ndani ya hizo hela kulikuwa na pesa yako na nidai shilingi 5,000 nikaongezea. So story ya mimi na Lauzi mali na mimi na Lauzi mwisho wetu kuonana, na pale ambapo najua Lauzi tuliachaniana ni ile siku tukiwa wote kule. Wanaelewa? Nilimwekea hela aje nyumbani. Kama kwa bwanake kama nyumbani, mimi hapo ndo nilioshia mkono. Sijui Lauzi mahali alipo mpaka kufikia sasa hivi, wala sitaki kujua, kwa sababu Lauzi alichomfanyia mama, yani sijui, siwezi ongea bro. Siwezi ongea. Mama, mimi siwezi ongea. Sijui kuhusu Lauzi in short. That is what I can say. Kutoka ile siku nimpatie hela mpaka sasa hivi sijui stories za Lauzi, sijaongea naye kwenye simu, sijamtafuta wala sitaki. That is what I can say. So mambo ya Lauzi na mimi sijui bro.
Tatizo ni kuwa Lauzi ashiki simu ya mamake, Ashiki simu za mume wake, ashiki simu zangu. Maanisha mtu anaongea naye ni nani sasa?
Sasa wanaongea na nani? Ni huyo huyo bwanake alimuoa na ndoa nje nje. Bado wanajua Lauzi yuko wapi. Asiniambie ati ajui Lauzi yuko wapi. Unajua Lauzi yuko wapi? Na utanitolea mtoto wangu mahali umepeleka.
Hapana mama, hapana.
Kama umemuuza mwanangu huko kunyongwa, nataka msichana wangu Lauzi na mjukuu wangu Neema.
Hapana. Mama, mimi sikiza, sikiza nikwambie mama, mimi nakuheshimu sana. Kuhusu mambo ya mjukuu wako Neema, ni bwanake huyo wa kwanza aliyezaa naye. Alipopiga simu bro, nakumbuka akisema kwamba ako na watoto, ako na mtoto, sijui hajarudi skuli, sijui nini, si wewe unakumbuka? Kwa hiyo kuhusu mwanao mimi sijawahi muona. Mimi nilifanya kusikia kupitia simu kwamba Lauzi ana mtoto, mimi sijui. Hilo la kwanza. La pili, kumuhusu Lauzi, mimi Lauzi hunipigia simu na unitext, sawa? I don't reply text both, nimemblock WhatsApp. Mimi sasa hivi bro, hata nafikiria kubadilisha line. Ananipigia simu every time, sishiki simu zake kwa sababu sitaki story zake kwa ile alichonifanyia. Mama, mimi nakuheshimu. Na kama kuhusu mwanao ashiki simu zako, mimi hainihusu bro hapo. Unanielewa? Mimi hainihusu. Na ili mimi nijiondoe kwenye lawama. I can make a call, ashike Lauzi, uzungumze na mwanao akueleze ako wapi. That's all. I can give that support in that manner, kwa sababu sitaki ifike hatua Lauzi afanye vitu visivyokuwa vya msingi, labda sijui nini, kujinyonga, kujifanya nini, mniletee kesi. Sitaki kesi bro, bado kijana mdogo sana. Hii mambo ambayo amenifanyia mwanao mimi inatosha, I can move on, na naweza mimi nikapata nafasi nyingine na nikafanya maisha. Sio lazima nijiingize kwenye issue kama hizi. Tayari ashaonyesha si mwaminifu, mimi namtaka nimfanyie nini bro? Mimi sitaki issue zozote kuhusu Lauzi. Huyu bi mkubwa mimi namheshimu, nanielewa? Kama hamuoni mwanawe, sawa, mimi naweza nika take initiative nikapiga simu akazungumza na mwanawe wamalizane, nanielewa? Lakini mimi sitaki kujihusisha na kitu chochote to do with Lauzi. That is what I can say. Yeah.
Sasa hutaki ishu zangu kivipi?
Mimi nimesema issue za Lauzi. Mimi nimesema sitaki issue kuhusu Lauzi mama. Yeah.
Hutaki ishu kuhusu Lauzi.
Yeah.
Na Lauzi wakati kama mimi ndo mamake. Sasa ni kama wewe wanidhalilisha mimi kijijini, nitaonekaniwa hata sina maana yoyote kuhusu mwanangu Lauzi. Na wewe ndo ukenda ukamharibia ndoa yake nyumbani kwake.
Mimi sijaribu ndoa ya mtu bro. Mama, unaniwekea lawama sio langu. Mimi nahisi hii story ungekuwa unaielewa vizuri. Mwanao alinidanganya mimi. I've used a lot of money juu ya Lauzi mimi. Mimi kuna watu, in fact it's supposed to be a police case. Trust me, hii mambo yataenda hivi utani utani, mimi nitashtaki. Kwa sababu gani? Mimi nimetumia hela nyingi, nimetumia wakati mwingi sana. Mimi nimelipa watu ambao sasa hivi only to be told sio wazazi wa Lauzi. So si ni utapeli huu bro? Wanaelewa? Na mimi sikuwa nataka kuzifanya ziwe issue kubwa. Lauzi alichokifanya bi mkubwa, mimi nimetosheka nacho na nikasema sitaki issue zake. Kama ana ndoa yake ambayo imevunjika, mimi sihusiki, yeye amevunja ndoa yake mwenyewe. Kwa hiyo mlaumu mwanao, usinilaumu mimi. Mwanao kama alijua kwa kwenye ndoa, mbona akubali kuingia kwenye mahusiano na mimi bro? Unaionaje hiyo? Maana yeye alijua kwa kwenye ndoa, mimi sikujua. Mbona akubali kuingia kwenye mahusiano na mimi? So mama, mtafute Lauzi, malizaneni issue zenu. Lakini kimimi sitaki story yote kuhusu Lauzi. Sina kosa hapo mimi.
Mimi hata Lauzi sahihi nimpigiapo simu simpati kwa simu. Kila anapomtafuta Lauzi simpati kwa simu. Sijui mwanangu kama alinyongwa, kama ni mzima, siwezi kuelewa.
Hapana.
Na lote alingetokezea ni wewe.
Hapana. Sikia bro na bi mkubwa. Mimi kama ni kwenye kusaidia Lauzi apatikane, sawa, mimi nitasaidia, lakini kusijengeke mazingira ya kwamba namhitajia tena Lauzi. Kujengeke mazingira ya kwamba mimi nampigia Lauzi simu, nitampigia na hii simu yangu sahi, nizungumze naye, ajieleze yuko wapi, bi mkubwa ajue mwanawe yuko wapi, as a family watafutane, wapatane, wakasolve kama ni kikao. Na hata kama, maana mi bro sina kosa lolote, ushanielewa? Na hata kama kwenye hicho kikao chao watani invite nizungumze what I have, because mimi bro mwisho wa siku nitakuja kuwekewa kesi ambazo mimi ndo nafaa kuwekea Lauzi kesi, na mimi sitaki kufanya hivyo, wanaelewa? Mimi ndo nimepoteza a lot, not Lauzi.
Wanielewa? Sasa mimi sitaki kesi na hizi na familia. Huyu bi mkubwa nimekwambia mimi namrespect, ananizaa mimi. Wanaelewa? So what I'm going to do is nampigia Lauzi simu sasa hivi. Nikishampigia Lauzi simu, yeye mwenyewe aniambie au aseme mahali alipo. Akishasema tutasaidiana kumpata. Ukishampata Lauzi, wewe na mwanao Lauzi na familia mtajipanga na ndoa zenu. Simo, nataka kutolewa hapo. Hicho ndicho mimi nataka.
Na sasa kama ukisema humo na kule kwa bwanake sasa haizi kurudi tena. Ule wako umenipangia nini mwanangu maishani mwake?
Sasa yeye mwenyewe amejipangia nini? Hilo atajijua wenyewe bi mkubwa. Hilo mimi sidhani kama linanihusu.
Manake hizo ndoa zenu mlikwenda kozana huko na mama zenu wengine, mamake ndo mimi nilopata naye shida tangu ni msichana ni mdogo mpaka amemaliza masomo, hakuna mwanamume aliokuwa naye, ni yule yule babake Neema.
Sasa bi mkubwa, kosa sio langu. Ndo nakwambiaje? Sawa, ndo mimi nakwambiaje bi mkubwa, kosa sio langu, kosa ni la mwanao. Mwanao hakujua ameolewa.
Nitafutie mwanangu.
Nampigia lakini mwanao sawa, nampigia bi mkubwa, tusichemshane.
Nakwambia nitafutie mwanangu. Na sitaki maneno na sitaki uniambie tuachemshana, nataka mwanangu.
Sawa, lakini mwanao mleavyo huyu.
Nataka Lauzi.
Acha nikupigie mwanao, mwanao akipatikana nitakaa kikao, mkiniita nije niseme yale yangu, nitakuja. Mimi ninapaka mashahidi.
Mi nataka nisikie tu sauti yake, nimsikie tu ama mkiongea nijue ni mzima.
Mimi kwa
Pia mimi nami nikae nyumbani roho yangu pia itakuwa imeridhika.
haya sawa.
Bora nimsikie tu sauti yake mwanangu.
Naeka loud kabisa mimi. Naeka loud nimpigie Lauzi, akishapatikana nampigia namba iko busy.
Haya, namba haipatikani. Je, kama amenyongwa mwanangu?
Hii namba inapatikana iko busy, kuna tofauti namba ipatikane na busy, namba iko busy hii bi mkubwa. Sijui kama naongea na nani. Je, kama naongea na huyu bwana wake.
Sasa kama hao kama hivyo pengine vile ametoroka wewe hujui wapi na huku nyumbani hayuko kwa bwanake hayuko.
Mimi nilimpatia hela.
Je, kama hivi ankwenda nyongwa ndo simu ikaekwa hivyo.
Mimi mwanao nilimpatia hela aje nyumbani, huyu akiwa shahidi, huyu alikuwa siku mwanao nikimpatia hela.
Sasa nyumbani wapi, kwangu mimi ama kwa nani?
Sasa sijui kama ataenda kwa bwanake, kama atakuja kwako, mimi hainihusu.
Bwanake, kwa bwanake hayuko. Babake Neema tumegombana na mimi najua yuko na yeye, na babake Neema naye akasema hayuko naye.
Sasa mimi nitajuaje mahali alipo? Mimi naona mnanitafutia kesi zilizokuwa zangu, nampigia tena.
Mi naona kama wewe unaweza jaribu kivyovyote upate Lauzi umlete kwa mamake, itakuwa ni vizuri, kwa sababu hata tukisema tushikane mashati tufanye nini, suluhisho bado tu ni kupata Lauzi, si ndio?
Hata mpigie simu, hata asimwambie ati kunini, amwambie tu arudi nyumbani, aje nyumbani. Tena akija aje na mjukuu wangu nyumbani kwa mamake mzazi.
Nilimwambia mama ni hivi, acha nikueleweshe, pengine unielewi. Mara ya mwisho aliponiletea Lauzi huyu, sawa, nilimtumanishia Lauzi hela. Hiyo transaction niko nayo mpaka sasa hivi. Nilimtumanishia Lauzi shilingi 12,000. Ndani ya hizo shilingi 12,000 nikamwambia achukue shilingi 5,000 ampatie nani?
Nimekwambia
Ampatie huyu. Abaki na shilingi 7,000. Tikiti ya kutoka sehemu tuliyokuwa mpaka nyumbani haimalizi shilingi 2,000. Unanielewa? Na nilimpatia na pesa extra ili sikutaka issue kama hizi.
hayo yote, nimesikia hayo yote, ndo mimi nimesema mpigie nipate kusikia tu hiyo sauti, na mimi anga niwe radhi na
Nampigia na namba kama iko busy. Na sijui kama anaongea na nani.
sasa wewe na yeye mtatafutana.
Hii namba iko busy bro.
Sasa wewe na yeye mtatafutana.
Sasa mimi natafutani na Lauzi.
Tafutana na yeye, maanake ndo mwenye mwanangu, na mimi sasa sijui nitatoa wapi mwanangu.
Mimi sina mwanao, mimi sina mwanao. Bi mkubwa, mimi sina mwanao. Na ndio maana nikakwambia this is supposed to be a police case.
Shikanda Kenya mama anasema kuwa umsaidie kupata mwanae, unaona? Na huyu Lauzi iwapo kama anakutumia wewe message na hujakuwa ukijibu, je, ukimwambia okay, naomba tupatane, si unaona itakuwa rahisi kwake kufika kwa mama?
Hiyo sawa, sijakataa. Hiyo mimi nimekubali. Na ndio maana nimetoa simu nimempigia. Wanaelewa? Lakini namba haijaingia.
Okay, haijaingia.
Message acha nimtumanishie message.
Huenda hata haitaingia saizi, lakini hiyo time yenye itaingia, si ni itakuwa rahisi ampate?
Sawa.
Sawa, mimi niko tayari, bora nipate mwanangu tu na mjukuu wangu.
Yeah.
Acha nimreply messages hapa. Mjukuu wako mimi sijui, sijawahi muona wala sijui kama Lauzi ako na mtoto. Ndio mara ya kwanza mimi nilisikia. So mambo ya wajukuu usiniulize. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kinyama vile vile pia.
So I think bwana director, I think kama huyu jamaa ako willing kumsaidia kupata Lauzi, itakuwa rahisi pia mama kukutana na mtoto wake, si ndio? Na kuanzia hapo wanaweza kuwa na kikao kama familia, familia ya bwanake na familia yako, mketi chini mpate suluhisho, si ndio mama?
Ni sawa.
Lakini sasa huyu ndio mtu mwenye alikuwa amemuoa Lauzi, unaona? Na aliletewa, anasema wazazi walikuwa kukodi, wazazi sijui walikuwa kina nani, unaona?
Huo ni uozo.
Mwambie nini kuwa tutaendelea kumtafuta Lauzi, alafu tutakuja, we'll come back na video nyingine kuelezea what happened.
Yeah. So I think tunapoendelea kutafuta Lauzi, time yenye atapatikana, I hope tuta coordinate sote, kwa sababu story inatuhusu sote. Hii issue inatuhusu sisi sote. Wewe ukimpata nishtue mimi, nishtue madha, madha pia atashtua mtu fulani, tupatane sote ili tunapo come to a conclusion ama tukipata ile suluhisho ikuwe ni suluhisho bora kwetu, suluhisho bora kwa mama na suluhisho bora kwako pia.
Sina shida.
Yeah. So thank you guys. See you in the next video.